Unitalent, yeah.
UniTalent Show.
Yeah, bwana, katika maisha kuna moments za aina mbili. Kuna wakati wa furaha, lakini pia kuna wakati wa huzuni. Kwa maana yake sasa ni hii stage ya UnitalentShow itakwenda kuamua nani anatoka na nani anabaki. Mimi na wewe hatufahamu. Mimi sina tahamu ya kula hata maji yapiti. Nafahamu hata wewe ambaye hapo umekula usitoke, vyombo tosha baadaye mshikaji wangu. Endelea kutazama TVE muda huu, tuje tukafahamu wangapi wameingia, wangapi wametoka kwa wale ambao wameingia kwenye group A. Ni watu 10. Tutabaki na watano, wataondoka watano. UnitalentShow 2020 Season 1.
Unitalent, yeah.
UnitalentShow.
This is Unitalent na hawa ndio Group A katika Top 50. Ben,
Naitwa Beni, natokea chuo cha maji. Kwa siku ya leo nimejipanga sana na naamini nitakwenda kuumiza sana pale. Na kama mtu atakuwa very emotional siku ya leo anaweza kalia zaidi machozi mengi zaidi kuliko siku ile.
Kelvin John,
Mimi naitwa Kelvin, nawakilisha chuo cha IFM na mimi ni rapper kama mlivyoona katika session iliyopita. Kupata nafasi hii haikuwa kazi rahisi kwa sababu mimi kama rapper nilikuwa na marappers wenzangu wengine ambao walikuwa wanafanya vizuri. Na nimejiandaa na vitu tofauti kama majaji walivyokuwa wana suggest kwamba unatakiwa uchange kadri unavyozidi kuingia katika different auditions. So nimechange pia, namshukuru Mungu na juhudi pia zihusika.
Mary Wise,
Kwa kweli kwa ili swala mpaka kufika 50 bora, namshukuru sana Mungu, maana ni jambo ambalo lilikuwa halitegemeki. Ni wengine, yani wengi sana ambao wameondoka, lakini amenipa kibali hiki cha kuwepo kwenye hii 50 bora. Naamini hata hizo nafasi zinazokuja nitakuwepo.
Matarajio yangu kwa hii nafasi ambayo nimefikia ni kufanikisha kusogea mbele, kusonga mbele katika hatua ijayo, lakini pia kama itatokea, nadhani ni bahati mbaya, ila nimejipanga kufanikisha. Kama itatokea pia ni sawa, kwa sababu ni mashindano na ushindani siku zote kuna kushinda na ku.
Sise,
Kwangu ni furaha pia kwa sababu tulikuwa wengi sana. Kwa hiyo kupita mpaka sasa hivi ya 50 bora pia ni baraka. Kwa hiyo mimi nachukua hiyo kama watu wamenivalue, wameona kwamba naweza and I appreciate myself, najikubali. Kwa hiyo nafikiri hata mbele zaidi tutafika, tutapambana, tutafika ili kuwakilisha ardhi. So ardhi wote wanangu na wakubali, let's do this.
Mzoma,
Adi kalgi jaski mat kini kaanne kawa.
Idi kaldi mot kawan kaat नहीं करा।
Ani kelli kan nikele kena konni kon nari unitalent kan nikala.
Matarajio yangu mimi kwa kweli ni kufika fainali na kuondoka na kitita cha milioni 10.
Unitalent, yeah.
UnitalentShow.
Unitalent, yeah.
UnitalentShow.
Mzee wa chorichori leo mbona kama sielewi hivi gitaa na kuigiza. Ngoja tuone.
Mzoma Chinula kutoka Tasuba Ekta. Leo umekuja kucheza disco dancer nini?
Sikiliza nikwambie kitu kwanza. Unajua siku zote tumekaa hapa nyumbani, lakini wewe hufanyi kazi yoyote tu. Ukiangalia mahindi shambani hayausiki, umeenda huku kila kitu kinaenda sagara pakara.
Yaani wewe unajua muda mwingine unafanya mambo yanakaa senteprede mengi. Hali ya hewa na uchumi ndio umekaa vibaya. Wewe cha kufanya mpigie simu baba yako, Ndio ukimweleza ukweli, mwambie hali ngumu akutumie pesa.
Subiri nijaribu. Basi subiri kwanza. Ah, shikamoo papa.
Marhaba kijana, ujambo jamani.
Baba mimi si jambo, lakini sasa baba, nikwambie hapa bana walikuja wasungu. Walipokuja wasungu tumechaguliwa bana top 5. Tumeambiwa tunakwenda Marekani kule. Lakini sasa katika hiyo Marekani kunakuwa kuna Wahindi, kuna watu wengi wengi, wazungu kibao.
Sasa inakuwaje sasa?
Unatakiwa uchangie kamchango ka shilingi 150,000.
Sasa katika kwa mchango inakuwaje?
Wewe baba sikiza, ongea naye, ongea naye tu.
Halo. Adi kodni kadni ke har ke ha. Chotki ban liru kadni ko ke ban liru gas ki har mat ke har. You really kadni ke na hara bot ki he kadni ban ligi re ka. Tell your friend. Get some money. Tell your father we have some money to go, huh?
Sasa naomba umwambie tu atume hela nyingi, shilingi 150,000 baba.
Adi kodi card ligi jaan ki har ke liri we can go to India or in America. Yeah, only for 100,050. Oh, record नहीं कर गए.
Kadi killi खोलनी करनी जान के है। Okay.
Nimepata taarifa lakini safi, nimekubali, nitatuma tu, usijali. Hiyo inatumwa. Baba.
Okay, judges, what do you have to say?
Ama bado kuna kingine tunakisubiria? Tuko kama tuko kwenye dilema hivi. Mimi mwenyewe kama vile nilikuwa nasubiri ufanye finishing, lakini naona kama hujafika mwisho.
Nipige.
Naona bado hujafika mwisho. Umestuck somewhere. Hujafika mwisho, huja conclude kitu ambacho ulikuwa unajaribu kukiaccomplish hapo.
Yeah. Sasa I have to repeat it.
You have to repeat it.
Ah, yani so narudia hii something yani nyingine lakini.
Okay. Labda tu.
Time is of the essence, my friend.
Yes. Yes, wewe tayari tunajua kwamba unaweza kuigiza sauti za watu na kwenye hiyo sekta ya kuigiza sauti za watu uko vizuri kabisa. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya nadhani ni kucreate kitu kizuri zaidi ambacho kiko tofauti, yani usifanye kile ambacho sisi tumeshakuzoea kukiona kutoka kwako. Tunajua ukija hapa, mimi nilipokuja na gitaa I thought unaenda kufanya kitu kimoja tofauti. Kwa hiyo nilikuwa najua hilo gitaa litafanya kitu fulani.
Kwani ulikuwa umekuja na gitaa kwa sababu ya nini? Au chagizo tu?
Yeah.
Leo mwanangu, hii leo sasa ndo tunachagua top 5, afu leo hujakonga nyoyo. Sio niseme vipi yani. Mimi unajua niko nasubiri kucheka saa zote.
Mimi naomba nikuongeze muda kidogo ufanye hicho ambacho ulikuwa unataka kusema.
Hey Rajveer, kidu kardi ban diri chat ki hara. Listen, you tell her the truth.
Adi khoti mat ki jaan deri karne ha. Adi killi card ली तो जान निकला है.
But Didi, I'm afraid. I don't know if you'll agree but she doesn't love me. Card नहीं कह रहा।
के है मौत के हेरा पाट के जान. Let go है.
Very beautiful के।
Bwana Msoma Chinula eh. Asante sana. Sisi tuachie tukujaji wenyewe. Shukrani sana. Asante kwa muda wako. Leo namfanyia gita. Unaitwa nani?
Naitwa Ben.
Haya.
Oh, hey, hey, oh. Kumekucha asubuhi, mshukuru Mola kuhubiri na wewe. Kumekucha asubuhi, na Mungu Mola tuzidi ishi milele. Kumekucha asubuhi, mshukuru Mola kuhubiri na wewe. Kumekucha asubuhi, na Mungu Mola tuzidi ishi milele. Baby, you're so beautiful, attractive, a spiritual, my lovable. Baby, you're so beautiful, Attractive, my spiritual, my lovely boo. Baby, you're the only one, my destiny, my precious vanilla love. Baby, you're the only one, my destiny, my precious vanilla love. And I give my heart, my soul, my love. Usinichiti mami way. And I give my heart, my soul, my life. Usinichiti mami way. Baby, I love you, I love you. Hakunaga mwingine. Baby, I love you, I love you, I love you, I love you. And I give my heart, my soul, my life, baby. And I give my heart, my soul, my life. Usinichiti mami way. Oh, oh, hey, I need a girl more than a friend. Oh, I don't need a girl for one night stand. Oh, I swear I need a girl who is single. When I see your baby face, my heart will twinkle. I need a virgin in the streets who will understand everything I speak. The more one and only. Oh, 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 hey, hey. Can you be, can you be, can you be my girlfriend?
Alright, nice. Kwenye topic yako ulikuwa like everywhere today. Yani kwenye wimbo mmoja ulikuwa wimbo, so wimbo ambao ulikuwa umecontain concept ambayo ilikuwa moja, yani umekuwa everywhere. Alafu kwenye verse ya pili nimehisi kama ulikuwa ume freestyle. Yani sidhani kama kitu ambacho ulikuwa umekuja umekipangilia kabisa kama unakuja kufanya verse ya pili. I think ume freestyle. Ni kitu kizuri kwa msanii kufanya kitu kama hicho, lakini wakati una freestyle you have to know kabisa kwamba hichi kitu na freestyle kisiwe kirefu, kimekukosesha marks fulani. Yani kuna sehemu kama uko unaingia unachomoka, unaingia unachomoka. Sio kitu kibaya umefanya.
Mimi ninachosema tu kwamba it's like kama umenani, yani umepania sana au umeimba sana.
Takaje tu.
Basi kwa ameimba sana labda before, kwa hiyo hadi sauti imeanza kama kukauka au anatumia tena nguvu kuitoa. Mimi ndo nilivyoona. Lakini kuna sehemu unaimba vizuri na kuna sehemu umeimba off. Sasa sijui ni wimbo ambao umeuchagua kwa sababu hatujui.
Nyimbo ambayo nyimbo yangu nimeandika sema kwa sababu sauti yangu ilikuwa sawa.
Lakini hata mimi hata ukiimba nyimbo ambayo umeandika sasa hivi, kama you are singing off key, I can hear that. Next time kama unakuja kwenye competition, usiimbe sana before the competition. Try to reserve the voice.
Benny, you are the best. Nimekubali, I can be your girlfriend, man.
Asante.
Asante.
Unitalent, yeah.
UnitalentShow.
Inakuwaje shwari?
Shwari kabisa.
Unaitwa Mzee wa michano.
Kelvin Sauka.
Right.
One time for the ladies. One time for the ladies. Yeah. One time for the ladies. One time for the ladies. Queen, queen, queen. Yeah. Nataka nikufanye queen mama lao, unapozi ukiitika, wana act drama zao, wako fake wanaigiza, yani cute baby face to figure ya Africa, you're the one. Zawadi pekee Mungu amenipa, you're the greatest. Toto mwenye discipline sana, you're overrated. The way na ku respect mama, sina uwezo wa kucheat kwako, no way, niko radhi niko please, I'm your king, king wa love.
Sumaku ya mapenzi yako, chuma kwa nguvu ni dumu ni kivuto kwako, wako ndani ya moyo zuru umeazidi macho, yani kupenda kazi na mimi nina kazi kwako wewe. Tawala kili moyo nafsi na matendo ya gizani my darling, sina. Kwa huyu sihitaji kiki ya kukoleza mapenzi, sio social media. Maneno asizidi vitendo, nikakosa malengo na nikalazimisha mizaa. Dhamira iko wazi, ni ya moja mapendo again. Sitozikaribisha tamaa, unani drive, yeah, driver, driver, yani bora ni kumari then lovers dema nikiona speak love. You yendo art designer, cut the light then uone who's my sunshine, yeah. Mpenzi sona weakness kwanza naniweza kila kona, yendo princess, aha, feel so blessed bala. Hii ni God grace love na nasali kila muda kumpata wa kunifaa. Hatuna vacation, situna weekly trip. The way you rotate, hey, nakupa moyo keep kisima cha raw daily. Na kunywa maji usiku hakuna kama wewe wakukompea jisifu na wewe hitaji la moyo najionea na miroho iko radhi na kuombea kila tu wanatembea na sogea na wewe. Yeah, mina hustle na kuroll daily wakunipa pumziko wewe. You're the one and only. Live alone.
Oh yeah. Yaani leo hapa nitakuwa napata wachumba wengi sana. Nimekubali.
Moment, moment, moment. This is what I've been looking for. Ah, jamani jamani. Sikiliza, umeleta kama Kendrick Lamar unakataa. Umekuja su kama nani 100,000 umekataa. I appreciate your talent, my man. For me, umeingia top 5. Piga wagaragaza. Hauishiwi na tamathali za semi. You have a lot to explain in a fast way. Twitter unakataa. Nani? Who the hell are you? Who's this guy?
Mnyamwezi fulani hivi amazing, umetisha.
Mimi nimesikia umeenda poa. Kuna sehemu kidogo umekuwa kama na vituo vingi leo. Sijajua kama ulikuwa umeipanga hivyo, lakini kama ningekuwa nasikiliza wimbo, yani ingekuwa wimbo fulani hivi mrefu alafu una vituo na usikilizia, okay anarudi, okay anaenda anarudi, lakini it's nice. Thank you.
You're good, man.
Go ahead.
Ya, okay, ndugu msikilizaji wa Maroon Entertainment FM, tuko mubashara kabisa kutokea Dar es Salaam, Tanzania. Naizungumzia plus 255. Yeah man, you already know what I mean. Ni heshima pekee za TVE ambazo zimeweza kutupa mwaliko wa kuweza kuchoma ndichi na kuyajua yale ambayo yalikuwa yamefichwa chini ya siri na mikiki mbalimbali ya mastaa. Na mnajua umeduaa bana. Kama unanisikiliza ujue kabisa ni unapata 100% za tuzo ambazo ni siri ambazo zilikuwa zimefichwa katika mifarakano mbalimbali. Ya, katika siku hii ya leo basi kipindi chetu cha Mingo nitakujuza kabisa ni yapi ambayo yametokea mpaka watu wakaweza kuhoji kwa nini Ludacris aliweza kubadilisha uraia wake kwenda Gabon. Yeah, man, tupate mapumziko mafupi kutoka kwa ngoma fulani hivi la kipekee, jemedari mmoja hivi akiwa na mnyama jinako, namzungumzia Vimani Wet. Tulowe kidogo alafu joto lishuke chini. Wow. Tukirejea alafu nitakujuza ni yapi ambayo nimekuandalia katika section ya leo ya Mingo. Na msikilizaji wa Maroon Entertainment FM, tumerejea kabisa. Kama unaungana nami, tuko mubashara kabisa na section yetu ya kwanza kwa siku hii ya leo. Tuko tunamzungumzia Ludacris September 11 boy ambaye amezaliwa mwaka 1977 September. Inasemekana amebadilisha uraia wake. That's real. Sasa reason ni nini? Wengi wanasema World War 3 bana imemtisha, lakini kiuhalisia bana ni baby mama, yani amemchombeza, baby kimewaka huko yani, fanya kama vile unahamia Gabon hivi. Bwana, yeah, baby, okay, I'm coming home. Yeah.
Mr.
Yeah man.
Mingo. Bana, mimi bwana nilishafanya mambo ya presentation. Hamna kitu kizuri kama unafanya kwenye presentation ukiwa yale ambayo unayaongea kama unayasoma.
Yeah.
Mistake zako zilikuwa ndogo, ni moja hasa nimekusikia tu ndio umeslip.
Yeah.
Alafu nimependa confidence yako.
I love yours.
Na confidence moja as if kweli watu wanakusikia kwenye radio. Sasa hapo tukakupatia radio, si utatusumbua baba?
Lazima watu wafarakane kidogo.
Utajiona Captain Giambashi, si utajiona nani, mara unajiona wewe Gerard Hando unakataa.
Yani lazima ni wachanyate, niwachanyate. Yeah man.
Tutakupiga. Respect your values and stick to the point.
Yeah.
Sawa. Mimi katika top 5 yangu hii umo.
Alright, uko fresh. Unajua kitu unachokifanya lakini don't overconfidence.
Shukrani.
Confidence ni muhimu, lakini uki overtake ile confidence unaweza kuwa sasa unaelekea kwenye kuharibu, lakini so far so good. Jaribu kuwa tofauti na watu wengine. Kuna vitu vidogo vidogo ambavyo unajaribu kuvichop hapa na pale, wewe unaweza kwenda wewe kama wewe, yaani unaweza kuwa na njia yako wewe kama wewe bila kuchop chop sehemu. Kuna vitu vingine ambavyo unavichop sehemu umevisikia, unaona vichop unavivaa. No, wewe unaweza kwenda wewe kama wewe.
UniTalent, yeah.
UniTalent Show.
Naitwa Mary Wise, nawakilisha chuo cha NIT. Nawaahidi tu kwamba sitawaangusha NIT na wategemee kushinda pia. Tabu so kupata mpenzi, tabu kupata bora mpenzi, mwenye kujua matunzo. Tabu so kupata penzi, tabu kupata bora mpenzi, mwenye kujua matunzo. Mwenzenu nyuma nilidanganyika kwa kijana, akanijaza kwa sana, sindo nikaona ili ndo bwana. Nilizama pasipozamika, ona nikadidimizika, ila sikujali, nilijipa moyo nikimwomba Mungu. Mbele ya safari nilijipa moyo, nitampata mzuri tu. Mwenzenu nyuma, yeah. Nyuma, oh, wacha niseme, maana yamenifika shingoni, nakosa unene, amani sina moyoni. Wacha niseme, maana yamenifika shingoni, nakosa unene, amani sina moyoni. Sijuti kukufahamu, nimejifunza mengi, yeah. Wacha niseme, maana yamenifika shingoni.
Ah, Mary Wise, vipi tena?
Don't worry, anavyosema chief, eh? Nafikiri kitu ndio hicho umekiona. Relax. Umekuwa tu unataka kupanic, lakini kama mimi nikiulizwa katika hizo dakika zako 90, asilimia ngapi umeperform? Umeperform asilimia 90 vizuri.
Mpish wise hip hop forever, nami ni mbish flex bado sijawa favor. Wanajiisi vile na wapa I fever, nao wana discos bado najikweza, bado nawapoteza, swag naziongeza, hip hop naisogeza, mbele nateleza, sina conk bars la nice, nipo high class, nasubiri haters, najua mtakuja kwa kasi, zaidi ya mwendo kasi, shavi zangu pass, najenga miti kasi, funge goli kwa wepesi, dobi kapige pass, nguo yenye makunyanzi, nami nijenge verse, niwapige waduanzi. Ish mini kuka mpish napika mnaserebuka, hater na shangaa naye analuka na vyometa, anazidi pando na mizuka, bambo kukuluka snitch luka kuta, nazamia kwenye show jukwani ananikuta, twende pole pole machozi nitakufuta, mwendo pole pole ushindi kuutafuta, hip hop nyumba yangu please piga hodi, snitch adui yangu mtazame kwenye wodi, simple mistari ila bado unalodi, pundamilia mwenye mistari mwacha karekodi.
Wakati tunaweza kuanza.
Mimi wacha nimwambie tu. Maneno tunasikia mazuri yanasikika, lakini mimi sijajua unazungumzia topic gani kwenye wimbo wako, lakini sauti unayo. Hip hop nataka mtu usikike. You have that. Lakini kwenye concept nimeshindwa kujua uko kwenye kitu gani unazungumzia haswa haswa, maana pundamilia na kurekodi, sasa pundamilia na rekodi machine, yani unani confuse yani, lakini kuna kitu unacho, kuna kitu unacho, lakini mimi sitaweza kuexpose kitu gani nitafanya na wewe. Naomba tu iwe confidential, lakini unaweza.
Mnyama, kitu gani hicho tena? You are leaving us in the dark. Oh.
UniTalent, yeah.
UniTalent Show.
Kwa majina naitwa Yusuf Niza Myavilwa, nawakilisha chuo cha Mwalimu Nyerere Memorial Academy Campus ya Kigamboni, Dar es Salaam, Tanzania.
Here we go again.
Magumu mengi wanaficha kwenye chesti, maana ana siri nyingi kama taulo la gesti. Eti unaboa boa unapobishabisha, hata ukipanda mboga mboga unataka siti ya dirisha. We fundi Mungu na tena ana makuu, kanipa vichwa viwili cha chini bila miguu, japo kuto kusoma ndo kukosa umakini. Sabuni inaitwa lungu, nogea makali yoni. Sikiza, chupu chupu ndo mwizi uponea, tupu tupu ndo mtoto utokea. Jicho kavu linasubiri umbea, nokiona ndicho kungu jua mdudu kaingia. Dado ko sahihi kaka, sina miujiza, njopito siku na kanga nkuonyeshe nguvu za giza. Binadamu hulka na matamanio, kama unasikia baridi basi ziba masikio, mwambie baby punguza uchokozi, bora kuseguse nyaya kuliko chomoe beti. Mwambie baby punguza uchokozi, bora guseguse nyaya kuliko chomoe beti. Kwa hiyo tumewasha, tume si tumewasha, tume si tumewasha, tume si tumewasha. From the time now they see me on the TV, I see, then you see me, I see me, then you see you, you gotta see me, it's when you see me. Kishika maiki kona zote ni shangwe, mpaka Rose Muhando anasema yuzo ni bebe, na ukizubaa dada lazima ugongwe, maana umefuata maombi kwa mchungaji wa ng'ombe. Kuna mpenda ngono WhatsApp anajiita kingi, kila akiona group la X anaomba linki. Juzi kaona group imeandikwa tunauza titi, kapewa linki, kaingia kakuta babake adimini. Salamu Maria, salamu dada zetu, kumbe bwana msie mchuna amebaki Bwana Yesu.
Jamani, jamani. Lyrics, ushairi vimenikosha. Body language, jinsi unavyojiexpress na maneno unayofanya as if uko kwenye video una rekodi wimbo huo wako. Lakini kitu kizuri nimependa pia kwa sababu umeamua kumhonga Bwana G Nako, umetumia beat yake alafu umecheza nayo vizuri. Me, I think you're the best rapper for today.
Kiukweli umejipanga vizuri na ulichokuja kukifanya ulikuwa unajua unakifanya nini, na nadhani pia umefanyia mazoezi, umewakonga nyoyo majaji nikiwemo mimi pia.
Listen to the song here in my heart, a melody I've started but can't complete. Listen to the sound from deep within. It's only beginning to find release. Oh, the time has come for my dreams to be heard. They will not be pushed aside and torn into your own. Oh, 'cause you won't listen. Listen, I am alone at the crossroads. I'm not in home in my own home. And I'm trying to see what's on my mind. You should have known. Now I'm done believing you. You don't know what I'm feeling.
But what?
But
But what? You have a beautiful tone. That means you can be a good singer next time. Lakini utuchagulie nyimbo ya kuimba ambayo itakuonesha uwezo wako.
Kwa huo wimbo haujautendea haki.
Jaribu kufanya uchaguzi wa wimbo ambao utakuwa ni sahihi.
Yeba siyathanda yalubastana nesilale matongeni ndibanjwa nguwe uyalubastana nesilale matonke enguwe lona uyalubastana nesilale matongeni dezi wangu we uyalubastana nesilale matonke basaliba dibiselelu nomvula wami titani naye itani ngibile indawena basaliba dibiselelu nomvula wami titani kuso
Itani ibile itawena. Dibangwa tumela batulange. Apenduli nomvula wami. Dibangwa tumela batubu bako. Apenduli nomvula wami. Mbazali bam. Dibizelenu nomvula wami. Tetani daye. Itani ibile itawena. Bazali bam. Dibizelelu sitandwa sa. Tetani naye. Itani ibile ndawena. Sitandwa sa. Sala ishimote masimini zalaisha. Okofelu nomvula wa. Zala ishimote masimini zalaisha. Sitano sa. Sala ishimote masimini zalaisha. Okofelu nomvula wami. Zala ishimote masimini zalaisha. Sitano sa. Sala ishimote masimini zalaisha. Okondilindile. Sala ishimote masimini zalaisha.
I love to say kwamba nimependa jinsi ulivyokuwa comfortable. Hauna papara na sauti yako. You observe pumzi zako unazitoa with the guitar. You're good, my friend. Nimependa. Sikudanganyi wala nini.
UnitalentShow, yeah.
UnitalentShow.
Kiukweli mashindano si ya kitoto. Kila mshiriki anajaribu kuja na mbinu za kuhakikisha hatoki kwenye mchuano. Ila we can't avoid it, mashindano ni mashindano. Judges wanapambana kivyao na mimi na wewe hatujui nani anatoka, nani anabaki. Washiriki pia wapo kwenye sintofahamu. This is killing me.
Tunapambana nini sasa? Kwa sababu ushafanya performance tayari, ndo mapambano yako yalikuwa yale. Unapambana nini tena?
Yaani baada ya hapa labda kwenye michujo ukifanikiwa kupita, labda usipofanikiwa kupita, mapambano ni yale yale, yani kwa sababu muziki ni kitu ambacho kiko kwenye damu, kwa hiyo nitaendelea hivyo hivyo.
Mzee, unahisije huko? Jina lako sasa hivi kama ndo wanalidiscuss hivi, unahisi wanakuambia nini huko ndani?
Kaka, hapo tunachosubiri ni kwamba tunasubiri watasema nini, kwa sababu ndo majaji. Lakini tushafanya tulipofikia, kwa tusubiri watasema nini.
Mbona umekaa peke yako afu kama una huzuni hivi?
Hamna, nafikiria tu yani jinsi mambo yanavyoenda hapa nini.
Sasa jaji sasa hivi muda huu unavyokuambia, yani hapa uvokaa hapa, wana kule wanapanga majina, huyu nani anatoka na nani anabaki. Inakuwaje mwanangu, unawaza nini hapa kichwani mwako sasa hivi?
Mimi nafikiria kupita tu kwa sababu na komenti zao kidogo zinanipa matumaini nini. Kwa hiyo nachowaza mimi hapa sasa ni kuendelea,
Kwa hiyo mwanangu umechill, hauna pressure, umechill tu.
Sina pressure mzee.
Sawa, hana pressure, amechill. Twende sisi tuchill na wengine.
UnitalentShow, yeah.
UnitalentShow.
Now this is it. Yani hapa ndo pressure inapanda, pressure inashuka. Hebu tuwasikilize majaji.
Okay, kwanza hongereni sana. Mmefanya vizuri na mlikuwa mnabadilika kila siku, mna improve na kuendelea kufanya vizuri zaidi. Lakini kama tunavyojua, haya ni mashindano na lazima mshindi apatikane. Na leo kumekuwa na kazi kubwa kidogo kwa sababu tunatakiwa kutoa watu watano. Lakini kuna watu wengi sana leo wamefanya vizuri. Kwa hiyo nadhani wawili tu ndo wataondoka na wengine tutaendelea kuwepo pamoja. Na haimaanishi hao wanaoondoka kwamba hawajui, hapana. Ni kwamba uwezo wa kufanya mazoezi au uwezo wa kufanya vizuri siku zote huwa Lazima mshindi apatikane kama nilivyosema. Na watu ambao watakuwa wanaendelea na safari, Mary Wise bado uko kwenye safari. Lakini vile vile Prince Ben, na wewe bado tuko na wewe pamoja.
Kama alivyosema Rosie, sio kwamba ndio mwisho wa safari. Mmetuonesha vitu vizito na tuko na nyinyi. Tutataja majina kama alivyosema Mary, majina ambao watu ambao watabatikiwa wabaki. Na mtu kama kusikia jina lako, that means haupo kwenye hichi kinyang'anyiro, hautaenda katika nafasi nyingine. Kwa hiyo mimi naomba niseme, mimi nimemuingiza Suleiman Mungo, presenter huyo, Yusufu Mvilwa, rapper, umo pia. Kwa hiyo mimi nimemchukua Yusufu na Suleiman. Chief Judge.
Kwa leo tumekuwa na ugumu kidogo, ilibidi tutoe watu watano, lakini wengi wamefanya vizuri. Kwa hivyo mimi nitatoa nafasi ya upendeleo, nitachagua wengine watatu. So total watakuwa 7. Na kwenye listi yangu hapa kuna Sise Christopher, Kelvin Sauka pamoja na Beatrice Mgari. Hao ndo wameingia. Kwa hivyo wengine tunaomba msivunjike moyo, endeleeni kupambania kombe. Unajijua una kipaji, endelea kujifua, make sure next time nakaribisha sana. Asanteni sana.
Kama bado naenda kucheck show right now niko na mshiriki anawakilisha Tasuba, lakini pia kwa bahati mbaya ameshindwa kuendelea na mashindano. Performance aliyoionyesha pengine au creativity ambayo ajaribu kuiweka leo haikuwashawishi majaji, na kimsingi kwa sababu ni mashindano imemlazimisha yeye kutokuendelea na mashindano. Brother, kwanza pole sana, lakini pia hongera sana kwa nafasi ambayo umeifikia.
Shukrani. Naam.
Una lipi la kusema?
Cha kusema ni kwamba yote namwachia Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndiye anayejua kipi sahihi na kipi sio sahihi. Inawezekana nimekosa hapa, lakini Mwenyezi Mungu akawa ameandalia kitu kingine tofauti.
Lakini Judge Rose alikuwa ni mtu ambaye anakusupport, anapenda unachokifanya na nini. Hakukuwa na hata utetezi angalau jamani ukawa au ulikuwa na beef na judges wengine?
Amna, sijajua tatizo ni nini, lakini I think ni kwamba nilikuwa nimepanic to that it.
Lakini pia sio mwisho wa kuendelea na talent uliokuwa nayo. Mashindano ni mashindano, kipaji ni kipaji, si ndio?
Yeah, exactly.
Basi sawa, kupumzika. Hongera sana, lakini pia pole sana.
Fresh.
Haya. Mzee, inakuaje?
Show kali.
Mapinki bwana, tupo naye. Tupo naye. Kwani muangalia huyu kama sio yeye, lakini ni yeye. Mapinki hongera sana bro.
Ah, nashukuru.
Ilikuwaje? Nilikuwa nakuzoom kwa mbali sana pale, ulikuwa na pressure kinoma mzee, eh?
Mimi siku zote huwa na pressure bwana, ujue chujio bwana huwa aliangalii. Huwa aliangalia, lakini ndio hivyo hivyo wanasema cha muhimu ni dua na kumuomba Mungu.
Dua zimekamilika. Kila hatua dua.
Kabisa kwa leo kila hatua dua.
Na hata tunapoenda huko dua.
Kabisa.
Fanya hivi ishara ya dua. Inakuwaje?
Safi.
Mambo?
Poa.
Kwema?
Kwema kabisa.
Tupo hatupo?
Tupo.
Tunarudi nyumbani kwa furaha leo.
Ndio.
Tunawakilisha chuo gani?
NIT.
Kwa tumebeba NIT begani, eh?
Ndio hivyo bana, nimeibeba NIT kama hivyo, niko peke yangu ko nawakilisha.
UniTalent, yeah, yeah, yeah.
UniTalent Show.
Yes, yes, yes. Bwana, tumeweza kujua, tumeweza kuona, tumeburudika, walohuzunika pia mmehuzunika. Ndio mashindano bwana. Cha msingi tu mimi nawe tuendelee kuendelea kuifuatilia show kila siku hapa hapa Jumamosi saa 3 kamili za usiku kupitia TVE, ili tukajue tu mwisho wa siku milioni 10 anaichukua nani? Anatokea chuo gani? Ni mdada? Ni mkaka? Kwa sababu anakuja kama mdada afu inakataa, anakuja kama mkaka. Na hii 10 milioni bwana ni stress kiukweli. Mimi na wewe hatufahamu. Judges wenyewe kizunguzungu, hawajui chochote.
Mpaka tutakapoangalia pia kwenye mashindano mengine pale next time. Sasa cha kufanya tu usikose kutazama show brother, dada, mama, baba. Mimi naondoka kwa mtindo huu. Naitwa Official Jiverson Instagram. Twenzetu mwanangu, tukapumzike.